Hello, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Nikukaribishe tena kama wewe ni mgeni katika chaneli hii. Tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini tunaamini pia katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Leo nitafundisha jinsi ya kutumia furaha. Unaweza kuona ni kitu kidogo sana furaha, lakini kina nguvu kubwa sana ya kukuletea matokeo makubwa sana. Mimi ni Mkristo. Ukisoma katika kitabu cha Biblia kuna mstari unasema furahini, tena nasema furahini siku zote. Yaani Mungu alisema tufurahi, tena akarudia tufurahi, na upole wetu ujulikane na watu. Sasa siko sana katika mahubiri, lakini wanapenda kutoa mifano ya Biblia. Sasa leo nitafundisha jinsi, nitakupa mfano. Huwa napenda kufundisha kwa mifano. Miaka miwili iliyopita, mwaka 2022, nilipitia matatizo makubwa sana mpendwa mtazamaji. Ilifikia hatua ninakoswa hata shilingi 500 ya kupanda daladala, ya kupanda magari ya kwenda mjini. Nilikuwa nadaiwa madeni ya benki, nilikuwa na matatizo, ilikuwa tatizo kubwa sana mahakamani, sikuwa na ada za watoto, lakini nilijitahidi sana kutumia remedy kwa sababu tatizo linapokuwa kubwa sana ni sawa na mti wa mbuyu. Mti wa mbuyu ukitaka kukata kwa shoka itakugharimu hata mwaka mzima. Kwa hiyo hata matatizo linapokuwa kubwa sana haliwezi kuondoka kwa siku moja. Inaweza kukuchukua muda. Sasa nitakufundisha element moja ambayo nilitumia sana katika element nne za dunia. Element niliwahi kufundisha ndizo zinazomfanya kiumbe chochote duniani, kiumbe hai kiishi. Ikikosekana element moja hakutakuwa na kitu chochote chenye uhai duniani. Sasa kuna element nne niliwahi kufundisha. Kuna element ya maji, kuna element ya upepo, kuna element ya moto na kuna element ya udongo. Sasa leo nitafundisha element ya upepo au hewa. Sasa unawezaje kuona hata unapokuwa katika changamoto kubwa ambayo haitatuliki haraka, ukaona ni kitu cha kawaida kabisa na ukaona ni sehemu kubwa ya maisha. Sasa nilifanyaje? Nikupe nani hii. Ni kitu kikubwa nilichofanya ni kuitafuta furaha kwa nguvu zote. Nilikuwa nahakikisha hata kama na shilingi 500 au 1000 nitaenda sehemu labda club, wanakopiga mziki mkubwa au kwenye kanisa ambako wanapiga mziki mkubwa, nikafurahi tu nicheze kidogo. Hata nikasikiliza, nikutana na watu wapya, nione watu wapya. Mpendwa mtazamaji, niliweza kutoka katika matatizo hayo kwa nguvu za... Ilichukua miezi 6 tu, kesi zikaisha, madeni ya benki yakaisha, nikalipa ada za watoto, nikaweza kulipia kodi ya nyumba, na namshukuru Mwenyezi Mungu naishi maisha mazuri sana, maisha ya kiwango cha kati, maisha mazuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nilifanyaje? Nilitafuta furaha kwa nguvu zote. Unapokuwa na huzuni, unavuta mambo yote mabaya. Unapogombana na mtu, mtu amekuuzi, ukafoka, ukatukana, ukapigana, nuksi zote zinakufuata wewe. Lakini unapokuwa na furaha, unavuta mambo mazuri. Ndio maana Biblia, mtu mmoja mwenye hekima alisema, furahini siku zote, tena nasema furahini. Kwa mnyenyekevu, onyesha upendo, toa upendo kwa watu. Lakini upendo usizidi kiasi. Onyesha kujali. Sasa utatumiaje element ya hewa au upepo ili kuondoa uchungu mkali, matatizo mkali moyoni? Tunaingia kwenye meditation sasa. Meditation ni tiba za wanatumia sana Wahindi na Wachina, lakini sasa hivi zimesambaa dunia nzima. Mimi binafsi huwa nafanya meditation dakika 10 asubuhi na dakika 10 kabla sijalala usiku. Ila ninapokuwa ninaumwa huwa nafanya meditation kwa saa nzima, asubuhi au usiku. Sasa faida za meditation. Meditation ni somo kubwa sana ambayo nikiamua kuliongelea hapa inaweza kachukua miaka, lakini leo nitakufundisha element moja tu ambayo ni hewa. Sasa unapokuwa na uchungu mkubwa, yani umeshindwa kwamba mtu unadaiwa madeni kwa mfano, una kesi, una hivi, yani umeshindwa ufanyeje, huwezi kujinasua, kila unayemuomba msaada. Na bahati mbaya zaidi, unapokuwa na matatizo makubwa, watu wana tabia ya kukukimbia. Katika watu 100 anayeweza kusimama na wewe ukiwa na katika shida anaweza kuwa ni mmoja tu. Sasa utatumiaje element ya hewa? Nitaeleza sasa. Utatakiwa ufanye meditation.
Jinsi ya kuondoa uchungu. Ndoa inakuumiza, madeni yanakuumiza, kesi zinakuumiza, huna pesa, huna kazi, huna chochote, ili uione dunia ni ya kawaida kabisa. Sasa utafanya zoezi la meditation, utahesabu kwa sekunde 20. Sawa? Utavuta pumzi yako kwa nguvu kwa kutumia pua, halafu utaiachia kwa kutumia mdomo. Hili ni zoezi ambalo hata ukiwa na uchungu kiasi gani, hata ukiona nyumba yako inaungua, utaona ni kitu cha kawaida. Utasema asante Mwenyezi Mungu, nyumba hii imeungua, nitapata nyumba nyingine nzuri zaidi. Utaona gari yako imepata ajali, utaona mtoto wako amepata matatizo. Utakapofanya hii remedy na kuhakikishia ndani ya mwezi mmoja utaona matokeo. Lakini yenyewe inaonyesha matokeo ndani ya siku 3. Siku ya kwanza unaweza usione kitu, siku ya pili, siku ya tatu ndio utaona matokeo. Yaani kila kitu utakiona cha kawaida duniani. Sasa nakupa mfano. Unatakiwa ukae, zima simu, zima redio, usiwasiliane na mtu yoyote. Halafu inapendeza ili kufanya asubuhi dakika 10 na usiku kabla ya kulala dakika 10. Mchana ukipata nafasi pia fanya. Utafumba macho. Utavuta pumzi kuja ndani. Ukishavuta hii pumzi usiachie, hesabu mpaka sekunde 20. Angalia ninavyofanya. Nimeitoa pumzi kwa kutumia mdomo. Nimeivuta kwa kutumia pua. Angalia mabega yangu yanavyofanya. Unavuta kwa nguvu. Halafu ninawahi kidogo kwa sababu ya muda, lakini wewe unatakiwa uende sekunde 20. Utaiachia pole pole kwa kutumia mdomo. Utaona mapigo ya moyo yanabadilika pale pale. Kiki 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 kiki, moyo unaanza kupiga kwa nguvu. Unaona? Sasa pumzi hii inavyotoka inatoka na matatizo yote. Yaani yale mauchungu ya moyoni, manini yote yanatoka. Hii ni meditation. Watu waliosoma yoga, nimesoma kidogo yoga, nimejifunza mazoezi ya yoga. Hii ni element moja ya hewa, tunatumia pumzi. Tunavuta kwa pua, unaitoa kwa mdomo. Lakini unapovuta usiheme, uibane kwa sekunde 20. Hesabu kabisa 1, 2, 3, kimoyo moyo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mpaka 20. Baada ya sekunde 20 unaiachia kwa kutumia mdomo, na usiachie hivi. Yaani ukiwa mwanzoni inaweza kukuchukua muda, hasa kwa watu wenye pressure. Unaweza kaishia sekunde 5 ukakosa pumzi. Lakini kadri unavyozidi kuendelea utakuwa na uwezo wa kwenda hata dakika 2. Faida ya meditation, kama unauma pressure au magonjwa makubwa, mawazo makubwa, fanya meditation kwa kutumia element ya hewa kwa saa nzima. Lakini kama ni mawazo tu, ni msongo wa mawazo, hicho ni kitu kidogo sana. Fanya dakika 10. Unakuwa unavuta, unabana pumzi, baada ya sekunde 20 unaiachia polepole. Mapigo ya moyo yatakuwa makubwa sana, bo, bo, bo. Lakini nakuhakikishia ndani ya nusu saa, hata kama ulikuwa na uchungu mkali kiasi gani, utaisha. Sasa tunaendelea. Utafanya ile zoezi dakika 10 asubuhi, dakika 10 jioni. Kila baada ya sekunde 20 unaachia pumzi, unakaa kama dakika 1 2, unavuta pumzi nyingine, unaibana sekunde 20 unaiachia, unavuta kwa kutumia pua, hesabu sekunde 20, unaachia kwa kutumia mdomo pole pole. Baada ya dakika 10 chochote, hata kama ulikuwa na uchungu wa aina gani, wote utaisha. Ulikuwa na uchungu wa mume, ulikuwa na uchungu wa mke, madeni, yote yataisha. Sasa jinsi ya kuwa na furaha sasa. Hapa tulikuwa tunaondoa uchungu tu ulioko moyoni, mawazo makali. Sasa nimesoma kubwa hapa, nafundisha jinsi ya kuwa na furaha. Sasa utatakiwa utumie milango mitano ya fahamu. Milango mitano ya fahamu, Mwenyezi Mungu alivyokupa milango hii alikuwa na maana kubwa sana. Unapokuwa na, badala ya kukaa unamwaza mtu muda wote, unawaza madeni, tumia milango mitano ya fahamu. Na kuhakikisha mpendwa mtazamaji, ndani ya wiki moja utanipa matokeo mazuri sana. Sasa jinsi ya kutumia milango mitano ya fahamu, tutaanza na mlango wa kwanza ambao ni macho. Tumemaliza meditation, element ya hewa, tunaingia mlango wa kwanza wa macho. Unapokuwa kwenye msongo mkubwa wa mawazo, usikae ndani ukalia ukakaa peke yako. Nenda sehemu ambayo utaona vitu vizuri, utaona bustani nzuri ya maua.
Utaona wanawake na wasichana warembo waliopendeza. Furahia uumbaji wa Mungu. Utaangalia wanyama. Mimi huwa napenda sana kwenda ziwani siku za weekend. Napenda kufanya meditation pale saa nzima. Ninaangalia maajabu ya Mungu, maji yasiyokauka katika ardhi. Utaenda sehemu kama watu kwa mfano huko pwani. Huwa napenda ninapokuwa Dar es Salaam napenda kwenda Mlimani City. Mlimani City huwa nakutana na watu wa kila aina, warembo, huyu kavaa hivi, huyu kavaa si nywele kapeleka hivi. Yaani unakuwa unashangaa, Mungu aliumba. Furahia uumbaji wa Mungu. Ukiwa kama mikoa yetu ya kanda ya ziwa, nenda Saanane Island, kuna wanyama, kuna zoo iko huko Kasa, iko kule Bujora, Kasa Zoo. Utaona wanyama wa kila aina. Furahia uumbaji wa Mungu, epuka kabisa msongo wa mawazo. Hii tunatumia mlango wa kwanza wa fahamu ambao ni macho. Epuka watu wabaya wanaokatisha tamaa kwa kusema vibaya. Mtu anakuangalia jicho baya, usimtazame wala hata usimsalimie kabisa. Tutaingia mlango wa pili wa fahamu ambao ni masikio. Masikio yako unasikiliza nini? Unapoamka asubuhi, sikiliza mziki unaoupenda, kama ni wa dini au wa kawaida, sikiliza tena kwa sauti kubwa. Tunatumia milango mitano ya fahamu kuondoa msongo wa mawazo. Sikiliza mziki, nenda kwa watu wanaochekesha, wanaofurahisha. Huna marafiki, huwezi kukosa mtu ambaye anachekesha na kufurahisha. Ukikosa kabisa, nenda kwenye vijiwe vya kahawa. Hapo kuna vichekesho vya kila aina. Nakumbuka mwaka 2022 nilipokuwa na mawazo sana ya madeni ya benki, makesi, nilikuwa naenda kwenye vijiwe vya kahawa. Ukifika pale utakaa, utacheka. Msongo wa mawazo wote utaisha. Utakutana na kila aina ya watu wachekeshaji pale. Fungulia TV, weka vichekesho, weka katuni. Kuna katuni za watoto huwa zinachekesha. Sawa, unaweza kama mtu mzima kuona kitu cha ajabu, lakini katuni pia ni nzuri sana. Halafu jifunze kujichanganya. Nenda sehemu za watu, changanyika kwenye masemina, kwenye mipira, wapi kote jichanganye. Kwenye maklabu, nenda kasikilize mziki huko. Kwenye nyumba za ibada, nenda huko. Kasikilize mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Usisahau kusali pia. Halafu tunakuja mlango mwingine wa fahamu ni ngozi. Ngozi, mpendwa mtazamaji, hii ngozi hii tulionayo. Una mpenzi, mkumbatie. Isi zaidi ya dakika 5, yani isipungue dakika 5 mpaka upate hisia. Tafuta mpenzi ambaye unaona kabisa nikiwa na huyu najisikia vizuri. Huna mpenzi, tafuta, fanya kitu kinaitwa massage, kukandwa kwa mafuta. Kukandwa kwa mafuta, nilienda Zanzibar, wanajua sana kukandwa, fanya massage. Wanaita kusinga. Kusinga, watu wa pwani wanaita kusinga. Ila kwa huku inaweza kawa kama huna sehemu ya kwenda kufanya massage, nenda kwenye spas ama saluni kubwa, barber shop, unalipia pale. Tumia pesa yako ikusaidie. Unatafuta, kwa nini utafute pesa alafu uwe na msongo wa mawazo? Nenda pale kafanye massage, hakikisha unakandwa. Tena mwambie nataka soft massage. Ukandwe na mafuta na chumba kiwe na utulivu, kusiwe na mwanga mkubwa. Halafu kiwe na aroma, harufu fulani za kunukia. Ukienda kwenye spas kubwa wanajua sana. Halafu kuwe na muziki kwa mbali. Kama unakunywa kawaini, kunywa kawaini kako. Kama haunywi waini, kunywa maji angalau glasi 2 mpaka 3 kabla ya kufanya masaji. Maji yanafanya mwili wako unasisimka. Waini inafanya mwili wako unasisimka. Kama hutumii waini, tumia maji nusu saa kabla ya masaji. Halafu ukipata mtaalamu kabisa kufanya masaji, masaji kusinga kunaondoa msongo wote wa mawazo. Ukienda katika hoteli makubwa ya kitalii, mara moja moja wanaenda mahoteli makubwa, wazungu wanafanya sana masaji. Yuko la tayari alipia 200,000 mradi afanywe masaji. Kazi yake ni kuondoa msongo wa mawazo. Na ili uenjoy masaji, usifanye tendo la ndoa. Wakati mwingine nasisimua mwili, ila usifanye tendo la ndoa, isipokuwa labda kama uko na mke wako. Lakini masaji ukitaka kuifurahia, fanya masaji halafu lala, na isipungue dakika 40, lisali moja, dakika 40 mpaka 60. Pate mtaalamu wa masaji, anaanzia kwenye mguu, soft massage mpaka kupanda juu, mwili wote. Hii pia inaondoa msongo kabisa wa mawazo, utajisikia furaha, utajisikia burudani. Halafu kwa upande wa ngozi, kitu kingine, tunakuja mlango mwingine wa fahamu ni ulimi. Ulimi wako huu, ulimi. Kula vitu vizuri. Ukiona siku na msongo wa mawazo, tafuta kasehemu kula vitu vizuri. Sio lazima vitu vya bei ya ghali sana. Nenda hata kwenye magenge jioni, kuna vitu vya kila aina jioni. Tafuta kitu kazuri ambako hujakala siku nyingi. Kula. Ulimi wakati mwingine Tumia vyakula vizuri, vinaondoa msongo wa mawazo, unajisikia burudani. Tena ule huku nakifurahia na kitamkia chakula. Jamani, aliyepika hiki chakula, asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya chakula kizuri. Jamani, chakula hiki kizuri. Wanaangalia watu mastaa wakubwa, anakula chakula anakifurahia, anakisifia. Universe inasikia, Mwenyezi Mungu anafurahi. Halafu mlango wa mwisho wa fahamu ni pua. Pua. Pua yako unasikia harufu gani? Nunua hata perfume, jipulizie perfume. Hivyo wanajisikiaje unapokuwa na mtu afa akapita ananukia? Unasikia ubongo unaburudika. Kwa upande wa wanaume, tumia perfume, akaa karibu na wanawake au wasichana wanaonukia nukia vizuri, wasichana waliojipodoa sura. Unajua ubongo wa mwanaume huwa una release tension, unaachilia anapoona msichana mzuri, hasa uso. Upande wa mwanamke tumia perfume. Uwe na pia kaa karibu na watu wanaokupenda. Sio lazima awe mpenzi wako. Kuna watu hata unaweza ukawa naye, wa kunywa naye soda, kupiga naye story, unaenda kwa marafiki zako, mashoga zako. Jipende sana. Ukijipenda sana na watu watakupenda sana. Kwa hiyo, na mwisho kabisa usisahau mazoezi. Fanya mazoezi kwa saa nzima. Unaweza ukatembea saa nzima, unaweza ukaenda gym, fanya mazoezi yanaitwa aerobics, lakini pia unaweza ukatumia kidogo element ya moto. Kama ukishindwa kufanya masaji au ile meditation ya hewa niliyokuambia, moto maanake unaweza ukapikwa. Ukienda kwa waganga wao kuna jungu unapikwa. Chemshwa mle. Lakini sasa hivi kuna element ambayo unaweza ukatumia. Kuna kitu kinaitwa sauna. Kuna mashine fulani inaitwa sauna. Ukikaa mle ndani ya dakika 20 inaondoa yani ile mawazo yote. Hapo unapikwa jungu sasa kwa kutumia mashine za umeme, sauna. Au jungu la kawaida. Kama wewe unaweza ukajipika mwenyewe ukajifunika na shuka, jipike. Kwa makini usiungue uso. Naitwa Tabibu Lois. Leo nimeongea zaidi ya dakika 10. Ninatibu matatizo sugu mbalimbali. Ukiwa na matatizo yoyote nipigie kwa simu nambari 0622 074 085. Ninatibu pia magonjwa sugu mbalimbali. Ushauri utalipia pesa kidogo na ninatuma dawa kokote duniani. Karibu kwa kipindi kingine. Asante kwa kunitazama. Bye.